Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mimi naendelea kuambia tu Mungu ni asante kwa mwaka huu mpya. Ni asante kwa baraka, ni asante kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kutembea pamoja kama wana Padre Pio. Tusichoke katika kufanya huduma yake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ni ya 14, tutasoma mstari wa 8 hadi 17. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Daudi alipopata habari, alitoka kwenda kuwakabili. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri, "Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu?" Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, "Nenda, nitawatia mikononi mwako." Basi Daudi akaenda huko Baal-Perasimu akawashinda. Alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu, kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal-Perasimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Safari hii Daudi alipoomba shauri kwa Mungu, Mungu akamwambia, usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, alafu washambulie kutoka huko. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya, toka uende vitani. Nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini. Naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakuwa amekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti, kulipiga jeshi la wanaokudhulumu, kulipiga jeshi la wanaokutesa, kulipiga jeshi la wanaokusumbua katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti ni adui zetu. Hawataki tupate chochote. Hawataki tusonge mbele. Hawataki tupige hatua. Wakipata nafasi watakumaliza. Wakipata nafasi hivi, Wafilisti watakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Watakumaliza kabisa. Tokea macho. Kwenye somo letu la kwanza, kwenye somo tumesoma leo linasema hivi: Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo.
Waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta. Watu wanaposikia kuna baraka fulani umepata, ndio watakushambulia. Wanaposikia umeanza ujenzi, ndio watakushambulia. Waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, walienda kumtafuta. Watu wanaposikia umepiga hatua fulani katika maisha, ndio wanaanza kutafuta. Waliposikia uko na mchumba, waliposikia umepata kazi, waliposikia umeanza kujenga, waliposikia umenunua ploti, waliposikia umenunua gari, waliposikia umepata promotion, wakaanza kumtafuta. Yaani watu wanaposikia kuna hatua fulani umepiga katika maisha, wakati huo ndio wanaona wakushambulie. Yaani hawafurahii wewe ukipiga hatua. Haufurahii unapopiga nini? Hatua. Unapopiga hatua. Jiulize, je, mbona hawakuwa wanamtafuta Daudi wakati alikuwa bado anachunga kondoo? Kupakwa mafuta kwako kuna kuletea maadui wengi. Vipaji zako, baraka zako, mali zako, vitu zinapoongezeka, unapokuwa vizuri, unapopakwa mafuta unameremeta, jua kwamba maadui wataenda kuinuka na watakuwa wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuwa wengi. Watakuwa wengi. Kaa ukijua hatua zote za maisha unazochukua, adui walitoka kwenda kufanya nini? Kumtafuta. Watakutafuta kwa sababu ya umebarikiwa. Na mtu mwovu akikutafuta, hakutafutii akuongezee mazuri, anakutafuta ili akufanyie kitu kibaya. Anakutafuta ili akufanyie kitu kibaya. Tumsifu Yesu Kristo, ili akufanyie kitu kibaya. Wafilisti, Daudi alipopata habari alitoka kwenda kuwakabili. Alitoka. Si mnakuja kunishambulia? Alitoka. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Jamani, tujifunze hii tabia ya kuuliza Mungu, nifanyaje? Niende niulize Mungu nini? Shauri. Kumbuka adui wa Filisti washaanza kushambulia, lakini wewe unaenda kuuliza Mungu shauri. Hiyo ni imani kubwa kabisa. Unajua kwamba vita vyako sio tu vyako, ni vya Mwenyezi Mungu, ni vya Mwenyezi Mungu, ni vya Mwenyezi Mungu. Daudi alipomuuliza Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Yaani Daudi anataka aende na jibu kwamba nenda ukashambulie na hawa watu nimewatia katika mikononi mwako, hawatakushinda. Sasa wana Padre Pio, je, mimi na wewe huwa tunauliza shauri, tunauliza Mungu shauri, ama tunajifanyia tu mambo yetu tu bila kumconsult Mwenyezi Mungu? Au tunajifanyia tu vitu zetu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Inatupasa tujifunze kumshirikisha Mwenyezi Mungu yale ambayo hatua ambazo nitakana tuchukue.
Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Tusiingienge tu kwa vita bila kumuuliza Mungu. Uliza Mungu akushauri, akuelekeze cha kufanya. Daudi ametufundisha tabia, amesema hata kama mmeanza kunishambulia mimi lazima nimuulize Mwenyezi Mungu. Nikishauliza Mwenyezi Mungu nitajua cha kufanya. Mungu ataniongoza ili niweze kujua cha kufanya na nikakifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema tuwe na tabia ya kumuuliza Mwenyezi Mungu, Mungu nifanye namna gani katika hii hali yangu? Mungu nifanye namna gani katika haya yote ambayo ninapitia? Nenda. Mungu akamwambia nenda, akaenda. Daudi akaenda huko Baal-Perasimu akawashinda. Alafu akasema Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu. Mungu atatumia mkono wako kukupitisha wewe katikati za adui. Mungu alitumia Daudi kumaliza hawa watu, kufukuza hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Kwenye vita ambazo tunaingia, tujifunze kuharibu nguvu za giza, tujifunze kuharibu vitu za kishetani. Wafilisti waliacha sanamu zao za miungu. Kumbe walikuwa wamekuja na miungu zao. Wakati mwingine tunapoenda kupambana na watu, ujue kwamba hawa watu wamekuja na miungu zao, wanatarajia miungu zao zifanye nini? Ziwasaidie. Na sisi pia tuende na Mungu wetu, kwa sababu sisi ni watu ambao wanamtumainia Mungu. Tuende na Mungu wetu. Maadui zetu wanakujanga na miungu zao kwenye vita. Sisi tuko na Mungu wetu wa ukweli, tuende naye. Ndio maana nimesema tumshirikishe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na katika maamuzi ya kila jambo ambalo tunafanya katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Tusiache watu waendelee kukaa na nguvu za giza. Tusali. Hautachoma mambo ya watu, lakini ukisali zitaisha nguvu. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, usifikirie adui wako ameenda. Anapanga kurudi mara ya pili. Anapanga kurudi kuja kushambulia tena.
Mara ya ngapi? Mara ya pili. Mara ya pili. Kwa sababu malengo yake ni kukumaliza wewe. Sasa anapoona haujamalizika, haujaisha, anaona ni heri nifanye zaidi, ni heri nipambane zaidi, kwa sababu anaona alitaka kumalize na sio pengine, na Mungu amekupigania. Sasa huwa anarudi mara ya pili. Aliyekuloga atarudi tena, lakini takana apate wewe uko ngangari, uko imara. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Safari hii Daudi alipoomba ushauri kwa Mungu, Mungu akamwambia usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, halafu washambulie kutoka huko. Mungu amempa maelekezo ya kwenda kwa shambulizi lini la pili. Sasa sikiza. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya toka uende vitani, nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Mungu anaenda kuwatangulia. Ndio maana mada yetu leo imesema nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Hasa Mungu ndiye anaenda kupambana na jeshi la Wafilisti kwa sababu umesali, kwa sababu umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Vita zote ambazo unaenda, nitakuwa nimekwisha kutangulia. Sasa Mungu anajitolea kwenda kutangulia Daudi ampiganie. Na wewe unajiweka kierere, unataka kupambana na Daudi, utaweza? Mungu na atutangulie. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Naomba mimi na wewe Mungu na akatutangulie na akatupiganie. Sisi kazi yetu ni kumuuliza tupiganie upande gani. Mwenyewe anajua, mwenyewe atajua, Mungu mwenyewe anajua atatuweka tupiganie upande upi. Kwa sababu anajua Wafilisti wako na nguvu kiasi gani, kwa sababu anajua tunahitaji ushindi. Sisi hatuhitaji kitu kingine, tunataka nini? Ushindi. Kama Mungu anatupigania mimi na wewe, Wafilisti, Mungu atakutangulia. Naomba Mungu atutangulie kila wakati tunapoingia kwenye vita, vita za magonjwa, za madeni, vita za nini, Mungu na akatutangulie. Mungu anapotutangulia atatujalia ushindi. Mungu anapotutangulia atatupigania. Kumtanguliza Mungu ni kusali.
Msikilize nani? Mwenyezi Mungu. Wafilisti wako. Msikilize Mwenyezi Mungu na omba, muulize shauri ili awe mwenyewe aenda kupigania vita. Wafilisti wafikirie wanapigana na wewe, kumbe ni wanapigana nani? Ni Mungu. Kumbe wanapigana na Mungu. Kumbe wanapambana na Mungu. Hao maadui zetu Wafilisti, tunataka tuulize Mungu tufanye namna gani ili tuwakutanishe na Mwenyezi Mungu, ndio watajua kwamba wamekosea kuchagua kupigana na sisi. Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. So alipiga kwa sababu gani? Kwa sababu aliconsult Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizungumza na Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliambia Mwenyezi Mungu yote ambayo anapitia, kwa sababu aliuliza Mungu nifanye nini? Ujue kuuliza Mungu nifanye nini ni ishara ya unyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Daudi akawa maarufu kote nchini. Huu maarufu ni kwamba Daudi alipakwa mafuta, Daudi alimsikiliza Mwenyezi Mungu, Daudi aliomba Mungu shauri, nifanye aje? Acha kuenda kuuliza waganga nifanye aje, uliza Mwenyezi Mungu nini njia nini ya sala. Na ukifanya hivyo utaona vile Mungu atatutangulia mbele na kulipiga jeshi la Wafilisti. Na nafurahia sana naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, naye yakamwogopa sana. Ujue watu wanapocheza na sisi, kitu inapofanyika kwao inakuwa kama ni funzo kwa wengine. Wanaogopa, wanaanza kutambua kwamba huyu mtu ni mtu wa tofauti. Watu ambao walikuwa wanakutafuta wataanza kukuogopa, sema huyu ni mtu tofauti, huyu sio mtu wa kuchezewa, huyu ako na upako tofauti, kwa sababu umemshirikisha Mungu mambo yako. Naomba wana Padre Pio tujifunze kumshirikisha Mungu yote ambayo tunapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Usinyamaze. Tunaomba wengi ambao wanapanga kutushambulia watuogope Bwana, wajue sisi tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye anatutangulia kwenye vita, Mungu ambaye anatutangulia kule ambako kunawaka moto. Mungu anatutangulia huko. Tuombe hiyo neema ya Mungu kututangulia kupambana na tunapoenda kuomba. Mungu atusaidie. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na mazuri kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, na waitisheni fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, watoto wako wanashambuliwa kwa mara nyingi, wanashambuliwa kwa njia nyingi. Tunakuuliza siku ya leo, Mungu, tufanye namna gani? Jinsi ulivyomuongoza Daudi na akashinda vita, tunaomba ukatuongoze hivyo ili nasi tuweze kushinda vita. Tunakataa maneno ya kushambuliwa.
Ratiba zote za mwovu shetani, ratiba zote za kutuangamiza sisi watumishi wako, mipango zote za kufanya maisha yetu kuwa magumu, tunaanza kuikataa yote in the mighty name of Jesus. Mashambulizi katika fedha zetu na kutusukumia madeni, kutusukumia ufukara, kutusukumia mambo yote ya kishetani, mambo mabaya, tunaicancel yote in the mighty name of Jesus. Mungu tutetee. Wafilisti wanatuingilia katika familia zetu, wanatuingilia katika watoto wetu, wanatuingilia katika uchumi wetu, wanatuingilia katika afya zetu. Tunakuuliza Mungu, tufanye nini? Je, tuende tushambulie? Mungu, mahali popote wana Padre Pio tumeshambuliwa, Mungu katutetee na katupiganie. Tuondolee mashambulizi, tuondolee mabaya, tuondolee magonjwa, tuondolee giza. Mungu, tunakuomba ukatutangulie mbele katika aina yote ya vita, katika aina yote ya mashambulizi ambayo tunashambuliwa. Tuondolee. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa. Tupiganie katika vita zote ambazo tunapitia, na uweze kutujalia ushindi na uweze kutujalia mazuri. Hiyo neema yake Mwenyezi Mungu, yale mazuri yake Mwenyezi Mungu yaendelee kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu yetu. Wagonjwa wapone, wale ambao kuna shida mbalimbali wafunguliwe, wanaotafuta kazi wapate, wanaopigwa vita kwenye kazi, kwenye huduma wapate ushindi. Tuinue Mungu na ututetee katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, nakushukuru kwa maombezi yako. Tuombe ulinzi. Tuombe Mungu akatutangulia katika vita ambavyo tunapitia, na aweze kutukabidhi ushindi, aweze kutukabidhi mema kutoka kwa altare yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Napoenda kuwabariki, naomba baraka walinde na kukinga na mambo ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu atatutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Tusiogope, Mungu ashatangulia. Ushindi ni wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kuombeana.